Maisha mwanadamu akikosa utulivu fulani, hasa kwenye mwili, mimi nalenga mwili, huwa anaishi maisha fulani ambayo hayafurahii. Nitakupa mfano tu. Kwa mfano kama umepandwa na sisimizi, kwa mfano tu mdogo, haijalishi umevaaje, haijalishi una shilingi ngapi ya kwenye benki, kwenye akaunti yako, haijalishi unamiliki nini, haijalishi una heshima gani kwa watu. Kile kitendo mdudu anatembea, that time how do you feel? Muda ule unahisi nini? Nimependa ile neno nimesikia kule, kero. So watu wengi mna kero kwenye mwili. Nisizungumzie kero zingine. Kwa mfano unamkuta mtu sasa ana maumivu makali kila akiwa amekaa, yanatokea na choma kama sindano. Huyu mtu anaishi kwa kero, hayuko okay. Lakini kuna mtu mwingine, samahani nitakachokisema, lakini keep, kuna mtu mwingine ana asili ya harufu na si mchafu, no. Asili yake mwili wake unatoa harufu mbaya. Katumia dawa nyingi, katibiwa sehemu nyingi, kajaribu manukato mengi, lakini mwili wake una produce harufu fulani na hayuko comfortable hata kukaa na watu. Mtu kama huyu hata ungempa nini? Mtu kama huyu hata ungempa shilingi ngapi, hawezi kuwa na raha. Hapa ndipo nawaambiaga watu, pesa sio kila kitu. Some of you, kwa sababu ya umaskini uliokithiri, you think ukipata hela umepata kila kitu. Imagine una hizo pesa, lakini kuna kitu kinakupa karaha. Kuna wengine miili yao ina produce sana jasho hadi mikono yake imejaa maji. Kuna vitu ambavyo kwenu ninyi, kwa kuwa wewe huna, kwako ni sawa, lakini kwa mwenye navyo ni karaha kubwa. Mwingine ana ganzi, mikono yake ikikaa kama ina ganzi au miguu, lakini kuna wengine anawashwa, ana itching kila eneo. Hebu tuzungumze, najua hamna watoto hapa. Hivyo hapo uanze kuwashwa eneo husika, utakumbuka nyumba yako ya ghorofa, afu umekaa mbele, hakuna. Sasa inaonekana kitu kidogo lakini inaondoa ule utulivu. Sasa kuna watu wana ugonjwa huo kuwashwa eneo husika, upo, anapandisha mguu, anarudisha mwingine, yani anakuna kwa staili, anajaribu kukuna. Mnaweza kucheka, lakini kuna watu wa hivyo na wako comfortable, hawafurahii. Mojawapo ya kazi ya giza ni kuwafanya wanadamu wasifurahi. Ukisoma maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume yanasema siku moja Filipo alishuka kaenda kuhubiri Samaria. Maandiko yanasema Filipo alipoenda kuhubiri Samaria, Biblia inasema watu wengi wakamwamini Kristo. Maandiko yanasema magonjwa wakapona magonjwa yao na pepo wengi wakawatoka, na Biblia inamalizia kusema ikawa furaha katika mji ule. So lengo la kwamba utoke magonjwa hayo ya kutoke, lengo la kwamba upepo watoke, huwa sio lengo tu la injili. Sometimes huwa tunakosea tunapofanya kila kitu kwa ajili ya injili. No, no, no. Wakati mwingine tunataka comfortability ya mtu, tunataka peace ya mtu, tunataka ushwari wa mtu.
Yes.
I must speak to somebody.
Oh yes.
Leo nimekuja na message.
Yes.
Kama kuna kitu kinakuirritate, kama kuna kitu kinakusumbua, asubuhi ya leo nimekuja na message.
Yes. Yes. Yes.
Naona upande huu wananielewa zaidi. I have a message for you.
Yes.
There is God Almighty who can heal all your infirmity.
Yes.
Kuna Mungu anayeondoa udhaifu wote, anayeondoa kila kinachokuirritate.
Yes. Yes.
Lazima uishi maisha salama.
Yes.
Kumpokea Yesu sio injili tu pekee, sio kumwamini kwa ajili ya kwenda mbinguni, ila ni kuishi maisha ya furaha kama Filipo alivyohubiri Samaria, magonjwa yakatoka, pepo akakimbia, ikawa furaha katika mji ule.
Yes.
Nataka leo ikawe furaha kwako, ikawe furaha kwa familia yako, furaha kwa ukoo wako.
I receive. I receive. I receive.
Somebody nyosha mikono sema I receive it.
I receive it.
Do it again. I receive it.
I receive it.
Zaidi sema napokea.
Napokea.
Keti. Zaburi ya 38 mstari ule wa 7 na kuendelea. Hebu angalia maandiko. Angalia mtu kama huyu ambaye alikuwa hayuko comfortable. Maana viungo vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika kwa kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Hebu angalia mtu ambaye especially women awe na ngozi ambayo inachuruzika, inakwazika. Kuna wanawake wa aina mbili wanaoweka makeup. Kuna wanaoweka kama show, wanadhani usipoweka makeup utaonekana mshamba. Lakini kuna wanaoficha vitu. You don't get it. Wapo wanaoweka kwa sababu ndo usasa. Asipoweka hivyo anaonekana mshamba, hana hela, ni loko kwa akili zao za darasa 3B. Now, lakini kuna wanaoweka kwa sababu there is something she's trying to hide. Akinawa hapa hapa hapo unaweza kukuta kuna bonde la ufa limeanzia Kenya. So Daudi alikuwa, Biblia inasema alifika mahali ambapo mwili wake umechubuka.
You can't be comfortable unapoongea like this. Especially ndio maana unaona watu wengi wapakiwa na kamera. Wanaenda kwenye makeup studio kwanza. Kwa sababu they don't feel comfortable. Wataenda kuna sehemu wanaziba, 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 wanaziba. Wengine sio urembo kama mnavyodhani. Sasa Daudi akasema mimi nikitokea mbele ya watu nimechubuka chubuka. Do you think alikuwa anafurahi huyu? Aha. Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako. Kuugua kwangu akukustirika kwako. Moyo wangu unapwita pwita. Nguvu zangu zimeniacha. Nuru ya macho yangu nayo imeondoka. Imagine hata macho yake hana nuru. Mimi kuona mtu ana shida ya macho anatoa machozi. Na nikamuuliza wakati wa maombi, hii shida imeanza lini? Anasema imeanza nikiwa darasa la pili. Sasa hivi amemaliza hadi chuo. Anasema ndio kwa hiyo anakaa na kitambaa. Hebu niambie mtu kama huyu, do you think you anahitaji hela? Listen, kama una mentality za hela hela, basi hujajua maisha ya binadamu. Binadamu hawahitaji hela tu, wanahitaji vitu vingi. So leo nimekuja na hao watu wa staili hii. Imagine machozi yanatoka tu. Umekaa hapo kwa sababu mtu kavaa, pengine ameweka vitenge safi, gauni zuri la bei, but hujui ana bleed kwa miaka minne, ana shida hiyo au miezi kadhaa. But you don't know. So ndio anasema hata macho yangu yana shida. Wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu. Do you know kwa nini wanasimama mbali? Imagine macho yake. Sijui alikuwa amevimba, anaitwa mvimba macho, mimi sijui. Hadi marafiki zake hawamuelewi. Huyu mbona haeleweki? Alidhoofika, akabaki kama msumari, kanyoka. Aha. Naam, karibu zangu wamesimama mbali, na wanaotafuta uhai wangu utega mitego, nao wanaotaka kunidhuru unena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Hebu rudi mwanzo, nipe New King James. For my loins are full of inflammation and there is no soundness in my flesh. I don't know ni version gani inataja. Yeah. My insides are filled with burning pain. Wow. And there no earth spot left on my body. Now angalia. Hii inside pain ni kwenye mifupa. Kuna watu wana shida ya joints. Hapo nikisema soma juu, anaanza kujiandaa kama ndege inapaa. So mtu kama huyu you don't consider him. Wewe kwako ni kitu kidogo, but yeye mnaweza kuwa mmekaa hapa kwake ndio prayer point. So this morning nataka nitaje mambo yafuatayo haraka haraka ambao nataka ya kuache kwa jina la Yesu. Namba moja, maumivu ya period. Ama mtu anaweza kukaa hapa uncomfortable. This is for women. Maumivu ya period. Hii kitu ukikichukua kisayansi kitakutesa. Naomba ichukue kiroho kwamba Mungu anataka uwe na amani. You can be healed. Wanawake wangapi wanaamini? You can be healed. Ukiendelea kusoma Zaburi utaona huyo mwimba Zaburi anamwambia Mungu niponye na haya maumivu yote. So maumivu ya period. Namba mbili, maumivu ya mifupa au viungo au maungio. Nikisema maungio mnaelewa, joints. Maumivu haya yanasumbua watu wengi. Tatu, rashes, chunusi, upele. Kwa nini wewe usiwe smooth kama wengine? Leo utapona kimuujiza. Upande wangu leo ni hapa. Umetumia hivyo vitubu vya kutosha.
Yes.
Enough is enough. Leo kwa neno moja, in the name of Jesus, uso wako utakuwa kama Naaman.
Yes. I receive it.
Naaman alikuwa na ukoma.
Yes.
Kwa neno moja na maelekezo ya Nabii Elisha, yasema ngozi yake ikabadilika, akawa kama mtoto mchanga.
Yes. Yes. Yes.
It is possible. Na wanisikie, it is possible. Nataka na wewe enjoy. Ukigusa ngozi yako hivi inaenda vizuri. Haiwezekani ngozi yako ina bonde la ufa, ngozi yako ina mlima Everest, ngozi yako ina mlima Uluguru, hakuna. So nataka usiupere harara, chunusi. Okay, sizungumzi chunusi zile za kukua. No, kuna chunusi ambazo zinakera. Na kuna baadhi ya wanaume ukikata ndevu, oh my God. Yaani unakata ndevu, kukata ndevu ni mojawapo usafi. Lakini kuna wanaume ukikata ndevu sio usafi, anageuka kuwa fenesi. Ukimwangalia hivi kama nini ile?
Bring it on.
Fenesi amewekewa. Swali, are you comfortable? Do you feel good? Ndio matokeo yake anaanza kuchukua madawa mengi, una mwisho na kubadili ngozi. No, one word of God will make you comfortable. Upande usema yes, upande usema yeah, upande usema yo.
Yeah. Yo.
Nataka kila nikianza kuomba hapa, Iwe ni wewe mwenyewe, iwe ni mwanao, iwe ni ndugu yako, utataja jina lake.
Yes. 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 Yes.
Healing is coming on your way.
I receive.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
How many believe? How many believe? How many believe? Jesus.
That's my boss.
Namba moja nimesema nini? Nyingine? Nyingine? Eh? Namba ngapi tunaenda? Harufu mbaya ambayo itokane na uchafu. Kama ni uchafu kaoge, acha ujinga. Harufu mbaya. Halafu kuna watu wengine hata hawajui kukuambia vizuri. Hey, wewe unanuka. Imagine statement kama ile hata kama una billions. So unapata point yangu? Mwingine anajua kabisa ni wewe, anasema kuna kitu hapa kama uvundo. Na kunuka inaweza kuwa ni kwapa, inaweza kuwa pia mdomo. Kuna mdomo hata mtu asafisheje. Sio kama mnamshakutana na watu. Mwingine anuka pua hata afanyeje, hata kupumua hivi. Jesus. Hata kama ulikuwa umekaribia kufika Kilimanjaro juu unashuka. Na you know it's not easy kwenda kule juu. Lakini unashuka unaanza upya. Pua. Nione mkono wako kama uko hai. Tatu, kunyonyoka nywele. Leo nataka niguse vitu ambavyo mnaona kawaida. Hata hivyo vinamhitaji Yesu. Wamenyamaza. Hata hivyo vinamhitaji Yesu. Yesu hajaja tu kwa sababu hakukuwa kwenda mbinguni. Jesus, when saved us, he left us on earth so that we can enjoy life first. Mimi napenda hii statement kwamba Filipo akaenda Samaria, akatoa magonjwa na Biblia inasema pakawa furaha katika mji ule. Mimi before hapo kulikuwa na nini? Watu hawako comfortable, hawana raha, wana huzuni. So namba ngapi nimesema hivi? Tumefika namba ngapi? Tano ni nini? Kunyonyoka nywele pamoja na kubanduka ngozi. Unganisha hapo. Mwingine nywele zinatoka, mwingine ngozi. Unaona ugonjwa mtu anatoka ngozi hapa, anatoka ngozi hapa, anatoka ngozi hapa. Hivi vitu hatutaki kuviangalia tu. Watu hawafili vizuri, mtu anazeeka kwa, yani ana kila saa kakunja sura, hajisikii vizuri. Ni kitu kidogo kwako lakini sio kidogo kwake. Mwingine anabanduka midomo, hamna tiba. Mwingine anabanduka kucha. Tuko kwenye kipengele cha kunyonyoka na kubanduka. I don't know nyie watu mna enjoy nini vitu bandia. Mimi nadhani hakuna mtu ambaye angependa kuwa na vitu bandia. Kila mtu angependa kuwa na kitu asili Mungu alichomuumba nacho. Imagine kucha zote zimenyonyoka umeweka zingine. Namba 6, kuwashwa. Na wengine mnawasha maeneo husika. Yaani unawashwa, ushajaribu, ushajaribu, ushajaribu. Leo hapa. Hey, leo nimekuja wapi hapa? Leo nataka yani upone mpaka ushuhudie.
Oh yes.
Nasema hivi utapona kwa jina la Yesu.
I receive it.
Hakuna oh, hii niko hivi. Listen, utakapoanza kutreat mind yako kwamba this is part of my life, you will never get healed. Tatizo lako hata lijaishi miaka 10. Kataa, sema si langu. Sema nikusikie, sema hii shida si yangu.
Hii shida si yangu.
Sema kwa hasira na mkono juu. Sema shetani asikie. Sema hii shida si yangu. Sema na viungo vyako visikie. Sema tena. Sema nakataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kataa. Mungu ametuumba hivi. Tu enjoy. Mungu anatamani ungeamka unafurahi. Ukinyosha mwili wako huko comfortable. Namba ngapi inafuata? Kuvimba. Kwa mwingine anaamka amevimba komwe. Imevimba tu yenyewe. Mwingine anavimba mikono, inatutumuka. Mwingine miguu, mwingine uso wote. Nyingine I don't know tumefika namba ngapi. Kutoa machozi macho au masikio kutoa usaha. Na anasema mambo tuombee watu wawe na amani. Yaani mwingine akipona tu hilo, yana kwambia yana akienda nyumbani. Hawezi kumsahau Yesu wake leo. Lakini watu wamefika mahali sasa, hii ndivyo nilivyo. Allergy ambayo inaambatana kwa mfano kupiga chafya, kujikuna, vitu vingi, lakini allergy. Kwenye allergy tutazungumza sana. Kuna allergy nyingine ya vyakula. Yaani kuna watu wengine eti ana allergy na mbuzi, allergy na mayai, allergy na maziwa. Alafu nafikiri doctor told me, doctor na ana doc said. Alafu ni allergy gani? Mimi sijasikia kuna allergy ya mchicha. Sijawahi kusikia mtu ana allergy ya matembele. Lakini vitu vizuri vizuri. Kama hauli kwa imani za dini yako, no problem, mimi sina shida na dini yako.
Lakini shida yangu ni ile unapokula unakuwa irritated. Mwingine anaumwa kabisa, anavimba, allergy ya samaki. Kweli? Hivi unamjua samaki vizuri? Unamjua samaki mkunje wewe? Na huwa kuna andiko nalitumia. Biblia inasema kila kiumbe, na hapa ndo nitadili zaidi leo. Kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, Biblia inasema. Listen, swala kwamba hili swala inayokuja mimi sisi hatuli hii, sisi hatuli ni kacha. Lakini pili inatokana na imani zenu. Ukibase kwenye imani, mimi sina ugomvi na wewe. Biblia inasema, Paulo anasema hivi, huyu ana imani anakula hii na huyu anakula hii. Biblia inasema msigombane, kila mtu afanye anachoweza. So kuna watu hawali vitu based on faith, mimi sina shida nao. Lakini mwingine imebase kwenye kacha. Kwa mfano kwenye kacha yetu sisi kusikia mtu anakula nyoka, mtu anashtuka. But kama inatengenezeka inalika na imuhimu mtu, it's a good food. Yes.
Maandiko yanasema kitabu cha
Naomba niweke pia pale watu waone wakati tunasoma. Soma.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Tuulize nini maana kila kiumbe? Maana yake ni vingapi? Ni jibu ni vingapi? Tusome wote kwa maana 1 2 3. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Simple. So wala wanasema ni kila mayai kuna jambo linatokea. Nitalitakasa hilo yai kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Ni kila nyama ya mbuzi sinakuaje? Nitaitakasa hiyo nyama kwa neno la Mungu na kwa kuomba. So I'm here to pray for that.
Yes.
How many are ready? How many are ready?
Oh yes.
Na nikikuombea uwe na imani, nenda nunua hicho chakula tena kabla ibada haijaisha. Unaweza kuwatuma waumini, amini wahudumu pale, wataenda nje watakuchukulia yai. Shuhudia, nataka ushuhudie hapa, nimekula yai for the first time. Na hakuna kuwashwa, utawashwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Achana na science, watakupa vitu vingi kwenye damu yako, kuna nini. Mimi ngoja nikupe jibu la msingi. Kwa nini ule ulivyo vitu? Ni kwamba ni miiko, majini au mizimu ya kwenu ilishapanga usile. Na ukitaka ujue ni miiko, let me pray you see. Kuna pepo anaitwa pepo wa miiko. Pepo wa miiko ni kwamba don't touch this, don't touch this, don't do this, don't do that. Ukifanya hivi tutakuadhibu hivi. Maana yake wale mizimu waliotuma ndani mwako, hivyo vitu havitaki kugusa. Na kuna baadhi ya majini hataki perfume. Na mengine anataka. Inategemea ni aina gani ya pepo alikutumia. Those are demons. Sitatumia perfume fulani kwa sababu mimi siipendi. Ila sio kwamba nikitumia eti inaniwasha. Why? Kwa nini niwashe? Sisi tumeumbwa kutawala viumbe vyote. Wewe mbona unatawaliwa? Mungu ametuma viumbe vyote vitawale. Wewe unatawaliwa na yai. Yai linakukomandi. Unatawaliwa na nguruwe, a pig. Why? Rudi Timotheo, anzia mstari wa 3. Biblia inasema katika siku za mwisho kuna watu watatokea wakiwazuia vyakula. Anzia mstari wa kwanza kabisa ndio watu wajue. Alafu tuende kwenye topic ya chakula. Kuna vitu vingi vinazungumzwa siku za mwisho ikiwemo issue ya chakula. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wakati gani? Biblia inasema hawa watu watakuwa wakiwadanganya watu kwa mafundisho ya nini? Ya mashetani. Tuendelee kuangalia watu tabia zao. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Mstari wa 3. Hawa watu wa siku za mwisho wakiwazuia watu wasioe. Na mshajua watu wanaozuia watu wasioe. Ukiwa fulani unahubiri neno fulani usioe. Wale watu ni dalili ya siku za mwisho. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula. Jiepushe na chakula fulani, jiepushe na nyama fulani. Wanatoa sababu imeandikwa si wapi. Biblia inasema hii ni dalili ya watu wa siku za mwisho. Wakiwaambia watu wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu, hivyo vyakula ambavyo Mungu, ni vyakula vingapi tutaona baadaye. Hivyo vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokee kwa shukrani kwa walio na imani wenye kuijua kweli. Meaning wale ambao vipokee hivyo vyakula kwa sababu fulani fulani, kuna kweli fulani wameikosa. Aha. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu, hapo ndo unajua topic ilikuwa ni nini? Chakula. Maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, akiwemo nguruwe, wala hakuna cha kukataliwa, ikiwemo kitimoto, kwa maana kimepokelewa hicho kitimoto kwa shukurani, kwa kuwa hicho kitimoto kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. So whatever utatoa reason, usile kitimoto kwa sababu hii. The moment we make a prayer, nyosha mkono sema milu, ule kitimoto. Wewe unajua nyama wewe? Kuna kitimoto kinatengenezwa kama ndazi.
Kuna kitimoto mchemsho, afu inawekwa na mchicha mchicha na nzemba giza. Hii unajua mimi kitimoto imeandikwa kwenda. Na yule anasema mimi napenda ila na vimba. Uvimbi tangu leo katika jina la Yesu.
Yes.
Huyo pepo wa miko.
Yes.
Anasema usile mayai.
Yes.
Huyo pepo wa miko.
Yes.
Usinywe maziwa.
Yes.
Huyo pepo wa miko.
Yes.
Usile nyama.
Yes.
Huyo pepo mwache mara moja mtu huyo.
Come out.
Somebody shout come out.
Come out.
As I'm talking right now.
Yes.
Hao pepo wa miko wanaondoka.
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 Yes.
Hao pepo wanakuachia.
Yes.
Hiyo miko inaondoka.
Yes.
Iliwekwa na wazee.
Yes.
Kwamba mtoto fulani asile kitu hiki.
Yes. Yes.
Ili tulioyazungumza au tuliweka ndani mwake yasiharibike.
Yes. Yes. Yes.
Akila hivi tutamshambulia.
Yes.
Hao pepo wanaokupiga.
Yes.
Hivyo viumbe vilivyoumbwa.
Yes.
Vikipokelewa kwa neno.
Yes.
Tena kwa shukrani.
Yes.
Vinafaa sana.
Yes.
Namshukuru Mungu aliyeumba viumbe vyote.
Yes. Yes.
Namshukuru Mungu aliyeumba ndege wote.
Yes. Yes.
Namshukuru Mungu aliyeumba wanyama wote.
Yes. Yes.
Namshukuru Mungu aliyeumba mimea yote.
Yes. Yes.
Kisha naiombea.
Yes.
Natakasa hicho chakula.
Yes.
Natakasa hiyo mimea.
Yes.
Natakasa hiyo nyama.
Yes.
Natakasa hiyo nyama ya ndege.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ukila tangu leo, madhara utayapata.
Yes. Yes.
Mshukuru Mungu kwa shukrani, mpigie Yesu makofi sana. Sijaona, sijaona, sijaona. Inua mikono juu, mshangilie Mungu. Mwambie na kushukuru kwa viumbe alivyoumba. Biblia inasema ukimshukuru kwa shukrani na kisha ukaomba, ukila hautapata madhara. Kila mwenye pumzi aseme kwa herufi kubwa,